Utulivu wa rohoni na wa mwilini mpaka tutakapohitimisha somo letu leo. Mungu mwenye nguvu, karibu tena Roho Mtakatifu, tufundishe, tuongoze, tuelekeze njia na hata ukatutoe kwa kishindo kwenye ile kusudi baya kurejea kwenye kusudi lako jema ambalo Baba umetuandalia. Na mbariki kila mmoja mahali hapa, na tawala anga hili na ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Utukufu wako ukatamalaki mahali hapa, na kila mmoja mwenye pumzi ya Bwana aseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa sifa, Mungu awabariki sana, awabariki sana sana sana. Mwambie jirani yako karibu tena hemani mwa Bwana. Unaweza sasa ukatafuta nafasi nzuri ambayo hautapata usumbufu, maana leo liko jambo ambalo Bwana anataka kutenda mahali hapa. Ndio maana pengine tumepata wageni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaorukaruka leo, siku inakuja watakuwa ni watu wamejaza kanisa hili. Waruke tu kwa sababu hatuna watu, ila siku inakuja kama nilivyowaambia na ninasema leo, mpaka mambo fulani yatakapotokea, tawi hili la USF Mlimani litakuwa ni kubwa kuliko matawi yote chuo hiki. Niliwaambia siku moja wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mlioko mwaka wa kwanza sasa hamtatoka chuo hiki bila tawi hili kuwa kubwa. Ili mmalize lazima ili tawi liwe kubwa kuliko matawi yote, na itakuwa hivyo. Mimi nitakuwepo na wewe utakuwepo, tutakuonyeshana hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wewe ambaye haukuja siku hizi mbili haujapoteza chochote, maana leo ni kikubwa kuliko vitu vyote vya siku hizi mbili. Usijali kabisa. Tulianza Jumatatu, leo ni Jumanne, leo ni Jumatano. Tulianza Jumatatu tukaja Jumanne, leo tuko siku ya Jumatano, ni siku yetu ya tatu ya semina hii. Jana tuliangalia vizuri na kwa undani kwa habari ya uwezekano wa mtu kutolewa kwenye nafasi na yale mambo matano ambayo kwa hayo wengi huwa wanatolewa. Lakini leo tunaangalia kipengele cha namna ya kurejea kwenye nafasi yetu, kurejea kwenye yale makusudi ambayo Bwana alituandalia tangu asili kama tulivyoona siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani utulivu wa kutosha ili tujifunze vizuri kwa utulivu, alafu tumtukuze Bwana siku ya kesho kwa kumshuhudia mengi aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa mbinguni. Basi leo subtopic yetu ya leo ni ile ile topic yetu kubwa, kurejea kwenye kusudi la Mungu. Tulishaliona tunalo, tumeshaona uwezekano wa kutolewa. Leo sasa tunarejea kwenye kusudi la Mungu. Sasa kabla tujaanza, kama ilivyo desturi yangu, natamani kupa utangulizi tu kwa dakika moja, ili tukianza kwenye maandiko twende wote kwa pamoja, asipatikane wa kubaki nyuma. Amina, watu wa mbinguni. Kama tuko pamoja na uko tayari kwa ajili ya utangulizi na mwendelezo, pungie Bwana mikono. Amin. Basi tuendelee vizuri. Leo tunaangalia namna ya kurudi kwenye kusudi, lakini kama tulivyoangalia jana, leo tugusie kidogo kwamba tuliona kuna uwezekano wa mtu kuondolewa lile kusudi alilonalo, lakini tukaona upo uwezekano wa mtu kuondolewa kwenye kusudi. Tukaona hawa ni watu wawili tofauti ambao wanakuwa na matatizo tofauti yanayohusiana na jambo hili la kusudi. Sasa leo tunapokuja kwa habari ya kurudi kwenye kusudi, na hapo pia tutakuwa na makundi mawili kama tulivyoona jana. Wapo watu ambao si wanatakiwa kurudi kwenye kusudi, wao wanatakiwa warudishiwe lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu mahali hapa ambaye yeye hayuko nje ya kusudi tu, yuko nje ya kusudi na kusudi pia hana. Huyu hatumrudishi, lakini tunapambana namna ya kumrudishia kilichoondoka, alafu ndio atarudi. Lakini yuko mwingine ambaye yeye lile kusudi liko ndani, lakini bado hajaliishi. Huyu ndio yule ambaye yeye ametolewa kwenye kusudi, lakini analo ndani yake. Yaani ni mtu ambaye yeye aliandikiwa kuwa tajiri, akapewa neema ya utajiri na package yote inayohusiana na utajiri. Huyu mtu akiwa ni maskini haimaanishi kwamba ile neema ya utajiri na kile alichopewa kimeondoka. Anaweza akawa maskini lakini akawa bado na kile kitu. Mtu huyu ukimboost kidogo tu, yeye hatumii nguvu. Yeye unamboost kidogo tu anakwenda kwa spidi. Lakini yuko mwingine ambaye huyu yeye alisha Mwingine mdogo. Yuko mtu ambaye yeye ukimpa mtaji wa shilingi 100,000 ukaja baada ya miezi mitatu unakuta anamiliki milioni 1. Yuko mwingine ukimpa milioni 5 ukaja baada ya miezi mitatu unakuta ni frame tupu, duka limeisha. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wawili walipewa mitaji, lakini mmoja alirudishwa kwenye kusudi bila kurudishiwa kusudi lake ndani. Kwa ile neema ya utajiri haipo, changamoto zinampata inapotea. Huyu mwingine yeye alitolewa tu kwenye kusudi la kuwa tajiri, ila utajiri uko ndani yake. Ndio maana ukimpa 100,000 tu yeye inamtosha. Take an example kwa wazazi wetu wale ambao wazazi wetu wenye kipato cha chini. Kuna mzazi anaendesha familia kwa mtaji wa 20,000. Tangu nasoma darasa la kwanza ni hiyo 20,000, anatembeza mboga mpaka leo kwa chuo kikuu kwa 20,000 hiyo. Alafu kuna mwamba mmoja ametulia kitaa, 500,000 haimtoshi kufanya biashara. Sasa 500,000 atafanya nini? Na ukimpa siku tatu mtaji umeshamwishia. Hawa watu wanatembea katika kipengele hiki. Sasa watu wa mbinguni, tunaelewana mpaka sasa hivi kwa maana ya kurejesha. Tunataka turudi kwenye makusudi yetu. Lakini yuko mtu ambaye yeye anatakiwa arudishiwe kusudi, lilishaondoka kabisa. Na yuko mwingine ambaye yeye anarudishwa tu kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rejelea somo letu la jana, alafu uanze kutafakari mwenyewe unahitaji msaada gani? Unahitaji msaada wa kurudishiwa kabisa kusudi lako au turudi tu kwenye kusudi, maana lenyewe lipo ndani. Sasa hilo usijibu ili jirani asikucheke. Wewe kaa nalo tu moyoni, maana mengine anafedhehesha. Ukisema mimi nilishaondoka, wanarejelea kwamba jana tuliona linaloondoa ni dhambi tu. Kwa hiyo bwana atakuwa tu alitenda dhambi, si vinginevyo. Sasa usiseme. Lakini fikiria kwenye akili yako kwamba mimi ndani yangu natakiwa nirudi kwenye kusudi au nirudishiwe kabisa kusudi. Umeshafikiria sasa, mtu wa mbinguni? Kila mtu ameshafikiria, ameshajua anachokihitaji kwa wakati huu. Amina. Basi tuendelee, kama tuko vizuri hapo tuendelee. Sasa tunaposema kurudi kwenye kusudi, kama tulivyoona jana, ni kulirejelea ile kusudi letu, na tunaposema kurudi kwenye kusudi kwa namna ile ya pili ni kukurudishia ile kusudi. Sasa hii njia ya kwanza yenyewe ni famous, tulijadili jana kwa undani kidogo. Tuliona kwamba ili kusudi liondoke ndani yako, Mungu alitoe, lazima uwe umetenda dhambi mahala fulani. Unapokuwa tu umetenda dhambi, Mungu anakuondolea ile kusudi. Sasa bahati mbaya iko hivi, Mungu anapokuondolea kusudi hakuondolei ghafla. Hapana. Analitoa, halafu unaendelea kuishi wewe kwenye yale mazingira ya kusudi lako, wakati huo akiandaa mtu mwingine. Watu wa Mungu tunaelewana? Hii imekuja ya dharura na ni ya kweli. Yaani Mungu anapokutolea kusudi hakutoi ghafla. Anakunyang'anya kusudi baada ya kumkosea, halafu anakuacha uendelee kuwa mahala pale, wakati huo akiandaa mtu mwingine wa kusimama kwenye nafasi hiyo. Once anapokamilika tu yule, wewe unatoka. Unajuaje umeshaondoka? Unaanza kuona mambo yanaanza kuwa magumu kwenye nafasi yako. Ulikuwa ni mwimbaji lakini mara ukiimba sauti na kwama, watu hawabubujiki. Ulikuwa ni mhubiri lakini ukihubiri watu wanasinzia. Ulikuwa ni mfanyabiashara lakini ukianza na sasa hivi biashara haitoki. Ulikuwa ni mwanafunzi una perform vizuri darasani, sasa hivi ukisoma kila ukifanya test ola, unashangaa shida inakwenda wapi? Tunakwenda sambamba watu wa mbinguni. Tukumbuke habari za Nabii Eli. Nabii Eli kwenye Samueli wa kwanza tulimuona. Huyu nabii yeye alimkosea Mungu akaanza kumuondoa. Mungu akamkataa. Lakini alipomkataa, alimkataa Samueli akiwa hajazaliwa. Alipomkataa tu ndio katoto kazaliwa ka Samueli. Kalipozaliwa kakakuwa chini ya yule. Biblia inasema nabii Eli alikuwa ni mzee, pamoja na kwamba ameshakataliwa, lakini taa ya Mungu ilikuwa bado inawaka. Kwa nini? Kwa sababu Samueli alikuwa hajakuwa. Mungu aweze kutoa nafasi akaiacha wazi. Kwa hiyo yuko mwingine leo anasimama kwa kusudi lake, lakini ulimwengu wa roho kusudi limeshaondoka. Ni jambo la wakati tu, anamwandaa mwingine, Mungu anaandaa mwingine, akija yule wewe umeliwa. Amina, watu wa mbinguni. Hilo jambo usilisahau, maana wapo unaweza kujifariji kwamba mimi niko kwenye kusudi, mimi sina hata haja ya maombi mengi. Nipo kwenye kusudi kabisa. Uwezekano huo upo. Maana yangu ni kwamba kama umeshawahi kumkosea Mungu mahala, ndio maana pengine magumu yanayokupata ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Vinakuandaa kwamba kuna mwingine namtengeneza aje asimame kwako. Mambo yanayokugomea wakati mwingine ni kwa sababu kuna mwingine anaandaliwa ili aje asimame mahala ambapo wewe upo. Mifano iko mingi ya watu wa namna hii ambao walikataliwa. Yupo mwingine anaitwa Mfalme Sauli, tunakumbuka habari zake, amina watu wa mbinguni. Na huyu pia alikataliwa na Mungu. Nabii Samueli akaenda kumtafuta Daudi akiwa ni katoto. Daudi alipakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta alienda kuwa mfalme akiwa na miaka 40. Sasa tangu akiwa mtoto miaka 12 kule mpaka miaka 40, kuna miaka karibia 28 ya Sauli kusimama kama mfalme, pamoja na kwamba ufalme hauko ndani, Mungu alishauondoa. Tunakwenda sambamba watu wa mbinguni. Sasa hii nayo imekuja kwa dharura, ilikuwa sio msingi wangu wa leo. Twende sasa vizuri baada ya kuwa tumeelewa jambo hili.
Namna ya kurudi. Leo nataka tuangalie vizuri namna ya kurudi na tunarudi kwa namna gani, ili kwamba unapofanya maombi ya kurudi kwenye kusudi lako ujue unakusanya vitu gani. Na hapa tutakuwa na mambo matatu tu ambayo kwa hayo tutajadili kwa undani kuangalia unaporudi kwenye kusudi lako unapaswa urudije. Kama una kalamu naomba sasa uishike, uandike jambo la kwanza la kurudi nalo kwenye kusudi. Unapokuwa umetolewa kwenye kusudi lako, unaporudi mara ya pili, yako mambo ambayo unatakiwa utembee nayo. Haya usiyasahau. Kwenye maombi ya kurudi kwenye kusudi haya hayataki kusahaulika. Jambo la kwanza ni kurudi na kila kitu ambacho Mungu alikupa wakati anakupa kusudi lako. Unajua mtu anapopewa kusudi la mbinguni linakuwa ni full package. Lina vitu vyote ambavyo vinahitajika. Mfano mzuri, kama umeshawahi kununua simu mpya dukani, achana zile ambazo tunauziana kwenye vijiwe. Ile mpya ukachana box wewe, unakuta asset zote mle ndani, charger, earphone, protector, yale mambo yote yanaisaidia ile simu. Amina, watu wa mbinguni. Hata kusudi unapopewa linakuwa ni lile lile. Ila kinachofanyika unapoanza kumwomba Mungu akurudishe kwenye kusudi lako, shetani si fala na yeye, naye ana akili. Shetani anachokifanya yeye, anakuruhusu uende kwenye kusudi, anakuachia kabisa kwamba amenisumbua, hebu nenda kwenye kusudi yako, nakuacha, lakini hakupi ile package yote. Amina, watu wa mbinguni. Anakuruhusu uende, lakini anakunyima baadhi ya mambo anataka baki nayo yeye. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukienda na yale utafanikiwa sana sana sana. Anaamua kuruhusu utoke wewe, halafu mengine anayaacha. Anakuruhusu utoke uwe mfanyabiashara, halafu anakunyima kibali. Anakuruhusu utoke uwe mfanyabiashara, anakunyima kauli nzuri. Unakaa kwenye duka lako unatukana na wateja. Akija wa kwanza leo, kesho harudi. Ni kweli una nyota ya biashara na shetani amekuruhusu, lakini yako mambo amekunyima usiondoke nayo. Hayo sasa leo, hey, leo tunatakiwa turudi nayo yote kama Mungu aishivyo. Amina, watu wa mbinguni. Lazima uhakikishe unapofanya maombi ya kurudi unakusanya vitu vyote ili baadaye usionekane haufai kitu. Toka na hekima yako, toka na kibali chako, toka na karama yako na neema yote, yani ile package yote. Na hii ndio sheria ya mbinguni. Yaani utaratibu wa kimungu uko hivyo. Tuangalie kitabu cha Kutoka kwa haraka sana. Tuanze Kutoka, kitabu cha Kutoka 3, alafu tuone Mungu alikuwa anawaambia nini wana wa Israeli baada ya kutaka kuwatoa. Mkumbuke kuwa wana wa Israeli walienda utumwani muda mrefu sana. Hasa Mungu alipotaka kuwatoa, kuna maelekezo alikuwa akimpa Musa ambayo yanafanana haya tunayojadili leo. Kutoka 3:21 na 22 inasema, nikamwamuru Yoshua, sorry. Kitabu cha Kutoka inasema, nami nitawapa watu hao inasema kwanza tuanzie 20. Nami nitaunyosha mkono wangu na kupiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye utawapa ruhusa kwenda. Unaona sasa Mungu anamwambia nitawapiga kwanza wa Misri, halafu nikishawapiga watawapa ruhusa. Leo tutamwambia Mungu tutoke kutoka umefungwa kwenye makusudi yasiyo sahihi, alafu tupate ruhusa ya kurudi kwenye makusudi yetu. Unarudije sasa? Ndio anaendelea anasema utawapa ruhusa. Nami nitawapa 21. Nami nitawapa watu hao kufadhili. 20. Nasema nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote utakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Kufadhiliwa maana yake kutunzwa sana, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Unaona pointi yangu? Biblia inasema hata itakuwa wakati mnatoka hautatoka mtupu. Kutoka kwa mtupu maana yake nini? Kutoka ukiwa umejaa na vitu, hautoki mweupe. Ndio maana leo tunataka tumwambie Mungu na tumwambie shetani, tunarudi kwenye nafasi yetu, hatuachi kitu. Anawaambiaje? Anaendelea 22. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo atakaye naye akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtaweka nyara wa Misri, mtawateka nyara wa Misri. Unaona habari zinazokwenda sasa. Ukiendelea kitabu hiki cha Kutoka, mwendelezo wa kitabu hiki cha Kutoka, maana hapa alikuwa ni Mungu. Mungu anaongea na Musa, anamwambia kwa habari ya utakavyofanya. Sasa wakati wanafanya ile mapigo yote, ikapigwa hadi pigo la 10 la Wamisri Mzaliwa wa kwanza, ikabidi Farao atoke usiku wa manane. Biblia inasema usiku wa manane Farao akatoka, akawafuata wa Misri, akawafuata Waisraeli, akawaambia jamani, ondokeni. Ondokeni mbebe na vitu vyenu vyote. Maana hapa katikati walimuomba akawanyima. Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu Mungu akishaamua kukutoa kama tunavyotoka leo, anampa utisho adui kwa mapigo mengi yasiyoelezeka. Baada ya hapo, adui aliyekuzuilia baadhi ya mambo anakuruhusu mwenyewe. Na leo natakiwa sisi wote, kila mmoja akasirike kwa habari hii, ili adui yetu aturuhusu mwenyewe na atupe vyote. Amina, watu wa mbinguni. Ukiendelea kusoma Kutoka hii inaanzia 12:29 pale mpaka 33. Hawa wana wa Israeli hawakuwa tu hivi, ilibidi waanze kuwaomba na Wamisri kwamba sasa, bana, naomba hiyo nguo uliyoivaa naona nimeipenda, nataka na yeye niende nayo nikavike mwanangu. Wakikataa walikuwa wanawaambia Musa hawataki tulale na leo. Wanawaza kilichotukuta jana ni hiki, wakilala ni hatari, wanawapa. Ndio maana leo kila mmoja anatakiwa na hasira kwa habari ya jambo hili. Usikubali kutoka kama ulivyokwenda. Amina, mtu wa mbinguni. Usikubali kutoka. Yaani unapotoka kwenye kusudi lako, shetani anayo kawaida. Hii ni kweli kabisa. Anakuruhusu tu kwa baadhi ya mambo, mengine anakunyima. Si unataka kutoka, anakuambia haya nenda. Yaani sana mwanafunzi mfano mzuri. Mwanafunzi anang'ang'ania, nataka niende kwenye mtihani, nimechelewa, nimechelewa. Vurugu jamani, na wifi yangu ifanye muda wa mtihani. Wanamruhusu haya nenda, alafu anaificha ID yake. Ni kweli ameruhusiwa kwenda. Akifika kule sasa, yako mambo aliyasahau huku. Amekwenda ndio, lakini ID hajabeba. Ni wazi akifika kule mtihani hatafanya hata kama ameruhusiwa. Ndio maana jambo hili lazima tuwe nalo makini sana watu wa mbinguni. Tunapohangaika kurudi kwenye kusudi, usiache ulichokwenda nacho, maana kwa hicho ndicho utakachomtukuza Bwana huko unakoelekea. Amina, watu wa mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunaoandika tuandike. Jambo la pili ambalo nalo pia kwa sikulisahau ni kutenda kwa bidii sana zaidi ya kule tulikokuwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa mbinguni. Kutenda kwa bidii sana zaidi ya kule tulikokuwa mwanzoni. Ukumbuke tunarudi kwenye kusudi letu. Kama tunarudi kwenye kusudi letu, kule tulikokuwa kuna mambo tulikuwa tukiyafanya. Kuna bidii tulikuwa tukiifanya kule. Kuna namna ambayo tulikuwa tunaishi. Mfano mzuri, chukulia mtu ambaye alipotea akaanguka dhambini. Anaanguka dhambini, anakwenda kuwa mtumishi wa shetani kwa wakati huu, au anakiuka baadhi ya mambo. Shetani ana kawaida ya kumtumia mtu kweli. Yaani shetani akikuchukua anakutumia kweli kweli. Yako mambo yanafanyika mpaka unashangaa. Yaani kama mtu anatumika upande wa shetani mpaka sio vizuri. Lakini kinachofanyika, unapotaka kurudi kwenye kusudi lako, ile kiu anaipunguza spidi ya utendaji wako. Kwa maana kuruhusu, lakini hautafanya kazi kwa spidi 200. Uende ukafanya kazi kwa spidi 20 tu upoe. Ukiwafuatilia watu wengi sana walioanguka, walikuwa ni watu wazuri katika Bwana, halafu wakaanguka. Wanaporudi ni wachache wanaorudi kwa spidi. Ukipotea umepotea. Kwa nini? Kwa sababu spidi inapunguzwa. Hasa kinachotakiwa ni kwamba unapoomba kurudi kwenye kusudi, lazima uondoke na jambo hili, ujue kwamba nikienda kwenye kusudi langu sasa natakiwa nitende kwa bidii sana zaidi ya kule nilikokuwa natenda. Amina, watu wa mbinguni.
Amen.
Kama ulikuwa mwanzoni unafanya biashara ndogo ndogo, kama mwanzoni unafanya biashara ndogo ndogo, sasa umebaini kwamba mimi sio nafasi yangu, sio biashara hii ninayoifanya leo. Nafasi yangu mimi ni biashara ya magari. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unapoenda kwenye kusudi lako, unatakiwa ufanye zaidi kwa bidii sana zaidi ya vile ulivyokuwa unafanya mwanzoni, ili upate kufanikiwa sana. Ukisoma vizuri habari za Mtume Paulo, hiki ndio kitabu ambacho kitumia kama mfano mzuri. Ukisoma vizuri habari za Mtume Paulo wakati wakiwa bado ni Sauli, wakati wakiwa yeye bado ni Sauli, tukimwanzia pale kwenye Matendo 7, kitabu cha Matendo ya Mitume 7, ndio unaanza kuona nafasi nzuri ya Mtume Paulo. Ambapo katika kitabu hiki Mtume Paulo anajaribu kueleza namna ambavyo yeye alikuwa na bidii katika kumtumikia shetani wakati huo. Alikuwa ni muuaji kama unavyojua, kiasi kwamba anajisifu kwamba kwa kweli mimi nilikuwa naiudhi kanisa mpaka si vizuri. Nilikuwa napiga walokole, nafunga walokole, na kuua walokole kwa nguvu zote. Sasa baada ya mambo haya Mungu akamtokea katika nuru, akamrudisha kwenye kusudi lake la kuhubiri Injili. Alichokifanya ndo akatembea na sheria hii.
Na kwake ndio tunaipata sheria hii ya kutembea unaporudi kwenye kusudi lako. Aliporudi kwenye kusudi lake akaanza kuhubiri Injili. My friend, spidi aliyoitumia, bidii aliyoitumia, juhudi aliyoitumia ni maradufu ukilinganisha na ile ya kwanza. Alipiga Injili sana. Maana Mtume Paulo ndio mwandishi wa vitabu vingi vya Agano la Kale. Robo tatu ya Agano la Kale inazungumzia habari zake. Ana nyaraka 13 za makanisa. Katembea nchi nyingi kuliko watu wote. Ndiye misionari aliyehubiri Injili kuliko watu wote na hajawahi kutokea mwingine. Lakini kwa nini anafanya hivi? Ukifuatilia kwa vitabu vyake mwenyewe anasema twende Wafilipi. Tusome Wafilipi hapa nikuoneshe alivyokuwa anasema. Twende Wafilipi 3:6. Nataka leo tumalize mapema kabisa ndani ya muda, halafu tuombe kidogo. Wafilipi 3:6 inasema, hapa ni Mtume Paulo alikuwa anajaribu kuwaeleza watu wa kanisa la Filipi. Anajaribu kuwaelezea baada ya kuona wanakengeuka, akawa anawaambia jamani, ninyi hamnijui tu vizuri pengine, lakini kama mmesikia habari zangu mtakuwa mnanijua. Kwa habari haya mambo mnayoniambia leo nimekwisha yatenda sana. Nilikuwa na bidii nyingi katika kuyafanya haya, lakini na sasa ninamgeukia Bwana, ninatenda zaidi yanayotenda huko. Amina, watu wa mbinguni. Anajaribu kuelezea, anasema ukianzia 5:4 anasema walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Yaani anaambia ikitokea mtu akajiona kwamba anayo sababu ya kutumikia mwili, hanishindi mimi. Kwa nini hamshindi? Kwa nini anasema hunishindi mimi? Anasema 5, nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, kwa kabila ya Benjamini, Mwebrania na Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Anaendelea kusema kwamba kwa habari ya kuishika Torati yeye ni Farisayo. Farisayo unaweza ukawa humjui vizuri. Hapa nyuma kulikuwa kuna waandishi na Mafarisayo na Masadukayo. Hao Masadukayo walikuwa na nafasi kubwa sana, ila wenye nafasi kubwa katika nchi walikuwa ni waandishi na Mafarisayo. Hawa waandishi kipindi hicho walikuwa ndio watunga sheria, wasomaji wa vitabu. Hawa ndio walikuwa wanatunza kumbukumbu zote. Ndio wale ambao wakati Herode anamtafuta Yesu aliwaagiza kwamba enyi waandishi, nendeni mkatafute habari za mtu huyu kazaliwa wapi. Walikuwa na dokumenti zote. Alafu hao ambao anasema Mafarisayo ambao wanasema Mtume Paulo, hawa walikuwa ni law enforcer. Hawa walikuwa ndio wasimamiaji wa sheria. Sasa kuna watunga sheria waandishi, halafu kuna wasimamizi wa sheria. Mfano mzuri bunge. Bunge ndio linatunga sheria kwa sasa hivi. Hasa bunge lilikuwa ndio kama waandishi. Halafu hao Mafarisayo wao, hawa walikuwa ndio wasimamiaji kama polisi wa leo, kama mahakama ya leo. Kwamba anatunga sheria huyu, wao wanafanya kazi ya kusimamia. Ukifanya hivyo wanakuambia hapana, Torati imekataza hivi ndani. Ukifanya hivyo unauliwa. Sasa anasema kwa habari ya kushika Torati, mimi ni Farisayo. Yaani kwa habari ya kuisimamia Torati, kuhakikisha watu hawavunji sheria ya Torati, alikuwa ni Farisayo. Na Farisayo ilikuwa ni elimu ya juu kipindi hicho. Yaani ilikuwa ni kama profesa sasa hivi. Yaani mtu amesoma mpaka kuwa Farisayo, ni maprofesa, washasoma sheria zote ndio wakaenda kuzisimamia. Sasa anasema mimi nilikuwa ni Farisayo. Maana yake alikuwa ni msimamizi mzuri wa sheria. Sheria ya Torati kipindi kile. Sasa ikaja imani mpya, imani ya Yesu Kristo, kuamini kwa imani kwamba sasa hivi hatujaji tena mavazi, tunajaji imani ya mtu. Anakuja kuwaelezea wale watu wanampinga, wanaambia wewe unatuambia nini? Habari gani hizo? Ndio akaanza kuwaambia kwamba msinitishe. Kwa habari ya kuijua Torati, mimi ni Farisayo. Nimesoma sana kwa habari ya jambo hili, lakini najua haya. Na mimi nilikuwa na juhudi. Anaendelea anasema kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Yeye anasema kwa habari ya kuwa na bidii ya kusimamia sheria, nilikuwa nikiliudhi kanisa. Ndio hivyo ambavyo leo tuko na watu hapa ambao kwa habari ya kutenda kinyume na makusudi ya Mungu ni wataalamu. Mpaka na majina ya mtaani ni tofauti. Yaani kwa habari ya kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wapo watu ni wataalamu. Wapo watu ambao wametumikishwa sana, wanatenda dhambi mpaka wanasema jamani, jamani, tunaishi kweli. Watu wa namna hiyo wapo. Wapo watu ambao walikuwa ni wazuri wakatoka kwenye leni. Walipotoka shetani akawatumia sana kwa nguvu. Kila mtu anaweza kujifikiria mwenyewe. Niliwaeleza mwanzoni hapo ya kwamba baada ya kuwa nimeshiriki sana uongozi, komenti za watu zikawa ni nyingi, nikahamasika kuifanya siasa. Na nikaifanya kweli. I told you the first day. Nilifanya siasa kweli. Ndio maana nilifika hapa Daruso nikiwacheki nacheka sasa Daruso ana lolote. Anyway, ninakosea tu kidogo. Kwa nini nilikuwa nafikia kiwango hicho? Ni kwa sababu siasa naijua. By study, By researching na practical nikafanya, naijua kweli, yani uniambii kitu vizuri, nimeisoma, nimefuatilia, jamani nimekwenda kwingi. Hasa nikasema baada ya jambo hilo likaja jambo ya habari ya kurudi kwenye kusudi lenyewe sasa. Na ukumbuke kwamba wakati nayafanya hayo sio kwamba nilikuwa simtumikii Mungu, nilikuwa namtumikia Mungu vizuri, lakini effort kubwa niliweka kwenye politics. Nikasema mambo ya kuhubiri, lakini nikawa napata pigo kama nilivyowaambia Jumatatu. Kila nikitaka kufanya siasa, hata nikitaka kufanya interview ya siasa, nilikuwa na interview nyingi tu za kwenye runinga. Nikifanya interview za politics hizi au nikifanya mikutano ya hadhara au midahalo ya kisiasa, na nilikuwa nikisema pale, kama sio pale basi nikitoka nasikia sauti inaniambia, lakini Elias, unajua kama ulitakiwa usimame pale ukiwa unahubiri Injili, sio unafanya jambo hili. Sasa Mungu, lakini mimi sinakutumikia, natunza watoto wako vyema, naenda vizuri, unaniambia nini kwa habari hii? Wakati nafika first year, kwa kiwango kikubwa darasa langu mpaka sasa hivi wameanza kupunguza. Kiwango kikubwa darasa langu wananijua kama mwanasiasa. Yaani wakijua mwanasiasa, wakina fulani wapo. Nani wa kuwakilisha fulani? Nani wa kupeleka hoja hii fulani? Kwani kwa sababu wakati tulifanya kwa nguvu kubwa, kubwa sana. Sasa kama inatakiwa nguvu ile ambayo nilifanya kule, nimekuonyesha jambo hili, ilikuwa sio dhambi kufanya kitu hiki. Maana Bwana alikuwa moyoni bado, utumishi ulikuwa pale pale, lakini ulikuwa sio kwa kile kiwango nilichoitiwa. Baada ya kujua kiwango nilichoitiwa, nikasema sasa hivi nafungulia gia. Yaani gia hii ni ya mwisho na hairudi nyuma. Nitapiga injili mpaka nitakoma. Na kuhakikishia kwa muda mchache tu kama mwaka mmoja, nikaiona nimefanya mengi ya kimungu zaidi ya ule muda ambao nimetumia kwenye siasa. Sasa bidii ya namna hii ndio inatakiwa watu wa mbinguni. Ukitoka ulipokuwa ukaona kurudi kwenye kusudi lolote lile, na lazima ujue kwamba kusudi sio lazima utumike madhabahuni mwa Bwana direct. Msiamini sana hivyo kwamba ili ukisimama kwenye kusudi lazima uwe mwimbaji, lazima uonekane hapa mbele. Hapana, kila mtu ana jambo lake, kama tulivyoona siku ya kwanza. Yuko mwingine ameandaliwa mazingira fulani, atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, alafu huyo ndio atakuwa anasimamia uchumi wa kanisa. Atakuwa ni mtaalamu sana wa biashara, alafu huyo ndio atakuwa anasimamia miradi ya kanisa. Anatumikia pale yeye. Atakuwa na kampuni ya usafi, alafu atakuwa anatoa ofa siku moja anasafisha kanisa kule. Ndio anatumika hapo. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba kwa lile kusudi ambalo linawaka ndani ya moyo wako, unapokwenda kulitenda kwa haki, tenda kwa bidii sana, kama Mtume Paulo anavyosema. Kwa habari ya juhudi, mimi nilikuwa Farisayo, nilikuwa mwenye kuliudhi kanisa. Na hapa wapo watu ambao tumeshafanya mambo ya kumkasirisha Mungu. Na uzuri wa bahati, Mungu ni mwaminifu. Kama sio wakati unafanya jambo hilo, ukitulia pembeni utasikia sauti kana kwambia kwa sauti ya upole, lakini mwanangu, ulichofanya sio sahihi. Mungu, ni kweli nitatubu tu kwa kweli. Amina, watu wa mbinguni. Tunatakiwa turudi. Turudi kwa bidii sana. Turudi kwa juhudi sana kuliko kawaida, kuliko mtu anavyofikiria. Lakini jambo lile la kwanza ni zuri. Lazima ukisha unarudi na kila unachotakiwa kuwa nacho. Maana upo uwezekano wa kuruhusiwa kwenda, alafu ukanyima baadhi ya vitu, kama nilivyokupa mfano wa mwanafunzi. Unaruhusiwa kwenda kwenye chumba cha mtihani, alafu unanyimwa ID yako. Nisikilizie huko kwenye chumba cha mtihani, mtihani unafanyika huko. Hawakuelewi. Hata kama uliomba kutoka natoka, jamani nawahi venue, niruhusuni niende, wanakuruhusu nenda, wanabaki na ID. Ukifika huko unafanya nini? Lazima utarudi tu. Ili usirudi Kanani, ili usirudi huko Misri, uende Kanani moja kwa moja, lazima ubebe vyote. Wana wa Israeli hawakujadili, walibeba vyote na vingine ambavyo vilikuwa sio vya kwao. Mwambie shetani, ni kweli natoka kwako. Sasa na hii neema nilikuwa sina ya kuweza kuongea kwa mbele za watu. Naomba na hii niende nayo. Nimeona jirani huyu anayo na ni wa kwako, na ichukua hii. Toka na kila kitu ambacho unahisi kinakutosha, alafu kasimame kwa bidii. Amina, watu wa mbinguni. Tunakwenda sambamba, watu wa mbinguni. Neno ni moja tu. Toka na kila kitu ulichotakiwa kuwa na ulicho nacho. Toka na kila kitu ambacho unaona kitakutosha huko uendako kwenye kusudi, halafu kayatende yote hayo kwa bidii sana. Amina, watu wa mbinguni. Kwa bidii Mtume Paulo amehubiri injili sana, kaenda nchi nyingi, katembea kwingi, yani kafungwa, kapigwa, kafanya mambo mengi sana. Lakini alitenda yale yote kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu alipata hasira kwamba nimemtumikia shetani kwa bidii sana, sasa hivi nakwenda kwa Mungu natumika kwa bidii zaidi unavyofikiria. Hata mimi nilikuwa hivyo. Nilikuwa nasema kama naweza nikalala saa 7, saa 6, niko nasoma habari za siasa, napitia madoctrine mengi sana na mengine ya siri. Kama niweza kufanya hivyo, nashindaje kusoma Biblia mpaka saa 9? Kama niliweza kufanya jambo hilo, mtu wa Mungu jiulize, kama uliweza kufanya hilo jambo ulifanyalo kwa siri, kwa bidii yote hiyo, kwa nguvu yote hiyo, unashindwaje kufanya kwa bidii zaidi ya hiyo kwenye mambo ya Mungu? Inawezekana, ni utayari tu. Ukiwa tayari, mambo yanakwenda na hausumbuki.
Amina, watu wa mbinguni. Tunatakiwa turudi kwenye kusudi. Haya ya kurudi nayo ni ya muhimu. Yaani ni bora usirudi kuliko kurudi mtupu. Bora uendelee kukaa huko huko kuliko kurudi mtupu. Lazima urudi full package. Kama ulikuwa unaweza kwenda out saa 8 kuchukua Uber, Bolt na kodi saa 9 unakwenda kwenye birthday za watu, unakwenda kule unavaa nguo ya namna ile, unakwenda unafanya yale yote. Unashindaje kuwahi fellowship saa 12:30? Muda ulikosekana wapi wakati ule? Kama unaweza kufanya mambo hayo kwa muda huo ukaugawa kabisa vizuri na ukatosha, elimu ikatosha na hayo mambo yakatosha. Leo unashindaje kugawa elimu, kugawa muda kwenye elimu na kwenye mambo ya Bwana? Nachokiona hapa ni kwamba inawezekana. Sema ukifungwa kule kunakuwa na kaupofu fulani umepiga. Amina, watu wa mbinguni. Lakini nikukumbushe wewe ambaye una imani kama ya kwangu kwamba kusudi lipo. Bado mimi nipo kwenye kusudi, kwa hamna haja ya maombi ya kurudisha kusudi langu. Nikukumbushe kwamba wako watu ambao waliendelea kuwa wafalme kwenye nafasi zao, lakini ndani kusudi limeshaondolewa. Amina, watu wa mbinguni. Kwa hata wewe kama kuna mahali ushamkosea Bwana, hauna kusubiri hapo. Nikumwambia Mungu kwa kweli kama kusudi limekwisha ondoka, lirudi tena liongezeke kwa spidi. Na wewe omba spidi iwe kubwa. Omba spidi iwe kubwa kabisa, kiu iwe kubwa. Mimi nikupe mfano wa mwisho tu afu tumalize. Tumalize vizuri kabisa. Mimi baada ya kufanya haya maombi kwa nguvu sana sana, kiu ya Bwana ilikuja mpaka ikani overdose. Si truth I tell you. Ilikuja mpaka ikani overdose kiasi kwamba ili nisome darasa nielewe,